Wanakwaya haleluya. Wakina baba haleluya. Pande ya kushoto haleluya. Amen, amen, amen. Nataka nikwambie mpendwa, kuna Yesu aina nyingi. Kuna Yesu ambaye amechorwa kwenye picha, amebandikwa ukutani. Kuna Yesu aliyebebwa na mama yake, naye anaitwa Yesu. Na kuna Yesu ambaye yuko msalabani, naye pia anaitwa Yesu. Yesu ambaye ninamhubiri mimi ni yule anayeandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. This is Jesus that I preach. I don't preach the dead Jesus. Sihubiri Yesu aliyebebwa na mama yake, hapana. Namhubiri Yesu aliyeandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 12. Nataka nikwambie Yesu naye mhubiri leo ambaye atashuka kukusaidia ni Yesu wa namna gani? So we must understand which Jesus are we talking about. Miaka kama 6 iliyopita nilifanya kazi na shirika la Spain, ilikuwa inaitwa MDM. Mkurugenzi mkazi jina lake alikuwa anaitwa Yesu kwa Kiswahili, Kiingereza alikuwa anaitwa Jesus. Nataka nikwambie wako Yesu wa aina nyingi. Wako Yesu wa aina nyingi sana. Kwa hiyo wewe unategemea Yesu yupi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipokwenda ofisini kwake, huyu bwana tunajitambulisha, mimi jitambulisha naitwa Peter, anajitambulisha sema my name is Jesus. Yeah? Jesus. Ah. Nataka nikwambie hivi, wako Yesu wa aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye mhubiri mimi ni Yesu yupi? Ameandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 12, ambaye alimtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo na akamwambia maneno yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka naliona vinara 7 vya taa vya dhahabu, na katikati ya vinara 7 nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika mpaka miguuni na amefungwa mshipi wa dhahabu. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe na kama theluji, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na miguu yake ilikuwa kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa kwa tanuru, na sauti yake ilikuwa kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota 7 katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye ncha kuwili ukitoka kinywani mwake. Na uso wake ulikuwa kama uling'aa kama jua liking'aa katika nguvu zake. Haleluya. Haleluya. Narudia tena ili upate kuelewa. Nikageuka ili nione sauti inayosema nami, na nilipogeuka niliona vinara 7 vya taa vya dhahabu, na katikati ya vinara 7 nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe kama theluji, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kama kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake ilikuwa kama ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota 7 katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake ulikuwa kama jua ling'aalo kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye naye namhubiri mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mchore sasa tuone. Nani anaweza kumchora? Nani anaweza kumchora huyu anayeelezwa hapa? Huyu ndiye Yesu. Hachoreki, hatengenezewi picha, hafananishwi, yeye ni hivyo hivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tengeneza picha fulani hivi. Hebu anza kutafakari eti, Sawa? Unageuka nyuma, unaona vinara 7. Mwaka kesho tutaweka vinara 7 hapa madhabahuni. Alafu katikati ya vinara 7 unaona kuna mtu pale Ambaye yeye anafanana kama mwanadamu lakini si kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini umbo lake anafanana kama mwanadamu. Sasa unaanza kumwangalia sasa kwa karibu, ni muone anafananaje. Unatazama juu kichwani, unaona kichwa chake na nywele zake ni nyeupe kama theluji, ni nyeupe kama sufu iliyosuguliwa sana, ndiyo nywele zake zilivyo. Haleluya. Anza kuchora sasa kitu cheupe kama sufu, unaanza kuichora kinafananaje. Biblia inaendelea kusema huyu mtu alikuwa na nywele nyeupe kama theluji, alafu macho yake sasa yalikuwa yanaonekana kama mwali wa moto, kama vile moto unavyowaka unatoa mwali, kama vile ambavyo ukipita kwa mafundi wanaochomelea, wachomelea ile mishale inayotoka ile, naelewa eh? Wanapochomelea wanafunika macho, macho yake yanafanana kama ule mwali wa moto ule. Alafu mtu huyu kwenye matiti yake hapa unagundua amefunga mshipi. Alafu unaangalia sasa, huyu mtu ana miguu kama shaba iliyosuguliwa, yaani chini hana kiatu, chini hana suruali. Unaangalia miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa. Biblia inasema iliyosuguliwa sana na ikasafishwa katika tanuru, yaani ikapitishwa katika moto kuanzia mwanzo inapoingilia mpaka inapotokea, ndiyo miguu yake inavyofanana. Alafu inaendelea kusema, inasema sauti yake alipoongea ilikuwa kama ya maji ya maporomoko. Haleluya. Kama vile ukiwahi kupita Tanzania unavuka na kwenda Rwanda, kuna maporomoko ya maji yanamwagika pale. Kuna maporomoko pia ukienda Iringa kwenye milima ya Udzungwa pale kuna maporomoko ya maji yanamwagika. Sasa inasema sauti yake pamoja na kwamba alifanana na mwanadamu, lakini haikuwa kama ya mwanadamu. Sauti yake ilikuwa yenye maporomoko mengi ya maji, ndio sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na Biblia inasema kwenye mkono wake wa kuume palikuwa na nyota saba. Nyota ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Alafu sasa inasema Biblia hivi, kwenye mdomo wake sasa, kwenye mdomo wake pale palikuwa panatoka upanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kawaida upanga unakata upande mmoja. Biblia inasema ule upanga ulikuwa unatoka mdomoni, ulikuwa unakata kulia na kushoto, unakata mbele na nyuma. Upanga. Upanga haujashikwa mkononi, hapana. Upanga unatokea mdomoni. Hebu mchore huyo mtu sasa tumuone. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unanielewa. Hebu jaribu kumchora huyo mtu ambaye mimi namuelezea hapa, sawa? Kuna mtu anachora jamani hapa, mchoraji mmoja. Ajaribu kutuchorea huyo mtu ambandike hapa tumuone. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu katika kinywa chake kulikuwa kunatoka upanga unaokata kuwili. Alafu inamalizia inasema uso wake sasa, kumbuka ya kwamba uso wake mwanzo tumeona macho yake yanang'aa kama miali ya moto. Uso wake sasa Biblia inatuambia kwamba unang'aa kama jua. Nenda kasema pale nje, fanya mazoezi. Alafu angalia jua. Unapenda kufanya mazoezi? Nenda pale nje afanye mazoezi. Hebu litazame jua hivi. Macho yako yatapofuka, yatakuwa giza, yani yataanza kulia hapo hapo. Kwa nini? Umetazama mwanga mkali sana. Biblia inasema hivi kwamba huyu bwana ambaye tunamwongelea hapa anasema uso wake ni kama jua linalong'aa kwa nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mshangilie Yesu kwa sababu hii anavyofanana. Alafu watu wa dini wanasema tunamchora Yesu, tunambandika pale pale kwenye ukuta. Mimi Yesu ninayemhubiri hayuko ukutani, hapana. Hayuko ukutani. Yesu ninayemhubiri mimi anasema hivi, mstari ule wa 18 so 17, na nilipomuona nilianguka kifudifudi, nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu. Na amuru Yesu naye msoma hapa aweke mkono wake wa kuume juu ya kichwa chako leo kabla ibada haijaisha, katika jina la Yesu. Akaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa juu yangu, akasema, usiogope, mimi ndiye wa kwanza, mimi ndiye wa mwisho. Haleluya, glory.
Anasema I am the first and I'm the last. Alafu watu wanasema tutakuwa na mtume wetu, tutamwabudu mtume wetu. Yuko wa kwanza, yuko wa mwisho, yuko wa kwanza, yuko wa mwisho, hapana mwingine. Atakuja mtume? Hakuna. Anasema hivi, angalia vizuri. Anasema usiogope, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Amen, amen. I'm the one that starts and I'm the one that finishes. Hakuna mwingine atakayekuja baadaye. Mimi ndio nimeanza na mimi ndio nimemaliza. Ngoma imefanya nini? Imefungwa. Naye aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai na hata milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Maanake hakuna kuzimu yenye mamlaka juu ya Yesu Kristo. Hapana, hakuna mauti inayozidi Yesu. Haipo mauti hiyo. Shangilie Bwana kwa sababu hiyo. Mwambie jirani, huyo ndio Yesu anayehubiriwa hapa. Mshike mkono, shike mkono, mwambie mpendwa, huyu aliyesoma hapo ndiye Yesu anayehubiriwa kwenye madhabahu hii. Anaonekana kama ameelewa, eh? Anaonekana kama ameelewa, eh? Na leo kabla ibada haijaisha atashuka hivi hivi. Kila jini atamuona, kila pepo atamuona, atamuona na uso wake, atamuona anang'aa. Kuna Yesu anaruka kwenye ukuta naye yupo. Kuna Yesu ambaye yuko kwenye msalaba ameninginia pale na yeye yupo. Lakini huyu anasema hivi, uso wake ni kama jua liwakalo katika nguvu zake, macho yake ni kama mwali wa moto, nywele zake ni kama sufu iliyosuguliwa, amevikwa mshipi kwenye matiti yake. Anasema sauti yake ni kama ngurumo ya maji mengi. Anasema